Masanja Television.
Yes, hii hapa ni Masanja Television. Asante wewe ambaye kila siku unaendelea kuwa na sisi kwa ajili ya kupata updates mbalimbali, lakini taarifa kadhalika ambazo tunaendelea kukumwagia na unazipata moja kwa moja kupitia channel yetu pendwa ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Masanja Television. Asante wewe ambaye tayari umesubscribe, unaweza kumwambia na jirani yako pia afanye hivyo, ili wote tuungane katika kitovu hichi kizuri cha habari za gospel, ili uendelee kupata mengi na mengi mengi ambayo tutakuwa tunakufikishia kupitia simu yako ya mkononi au access yoyote ambayo unaitumia kutufuatilia Masanja Television. Jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi unaweza kaniita hivyo. Leo nina story kutokea katika page za mastaa wa nyimbo za Injili hapa nchini kwetu Tanzania. Na leo unajua niko na nani ambaye nataka nikufikishie story nyingi kutokea kwake na umjue zaidi na upate mengi zaidi, ujifunze kutokea kwake. Leo nipo na msanii mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini kwetu Tanzania, si mwingine wanamuita Mr. Forever Young, Mr. Handsome Boy, lakini vile vile ana jina jingine anaitwa Mr. Suti. Anafahamika hivyo kwa majina ya utani na AKA nyingi, lakini si mwingine ni Emmanuel Mbasha. Kabla ya kuanza kumuongelea Emmanuel Mbasha kwa siku ya leo, nataka nikurudishe nyuma mwaka 2017 mwezi wa 4, kuna mengi ambayo yalitokea hapa nchini kwetu Tanzania kumhusisha mwanamuziki huyo au mwimbaji wa nyimbo za Injili Emmanuel Mbasha. Na nini ambacho kilikuwa kinaongelewa kwa mwaka huu 2017 ni kuachana kwake yeye na mke wake ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Flora Mbasha. Mwaka huo huo 2017, labda nikujuze jingine ambalo lilitokea mwaka 2017 ulipofikia mwezi Mei, Flora Mbasha aliamua kubadilisha mfumo wake wa maisha na kuamua rasmi kuolewa na mtu mwingine. Sasa mimi nataka nikupe hili ambalo nataka nikujulishe siku ya leo kuhusiana na kile ambacho Emmanuel Mbasha kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti. Ni mengi ambayo nataka nikuambie kuhusiana na hilo ili ujifunze, na pengine unaweza ukajiuliza mengi na hayo mengi yakawa maswali na majibu pia ukapata hapo hapo ili kujifunza na kuendelea katika maisha. Ni nini hicho? Tarehe 18 Januari mwaka 2019, Emmanuel Mbasha kupitia akaunti yake ya Instagram ikifahamika kwa jina la Imbasha aliposti posti ambayo ikionyesha picha mbili ambazo zimeunganishwa, picha ambazo inaonyesha yeye akiwa na aliyekuwa mke wake yani Flora Mbasha, vile vile huku akionyesha picha ambayo yeye akiwa amesimama na akaandika 10 years challenges. Aliandika hivyo na baadaye akamwagika na caption ndefu pale ambayo ilikuwa inasomeka hivi, na mimi nitakuwa nakusomea na hapo utakuwa unaiona ikiwa inapita, utakuwa unaiona vizuri, tutakuwa tunasoma pamoja. Alisema 10 years challenge, haya mapenzi bwana, aliyeninyang'anya mke, Emmanuel Mbasha alisema aliyeninyang'anya mke, akaja kunyang'anywa, hivyo tukakosa wote, kutoka mume wa mtu mpaka single boy. Alafu ananiambia Mbasha utaoa lini? Jibu langu ipo sasa, sijamuona wa kumuoa. Ndoa ni mchezo wa pata potea, hivyo si kitu cha kukimbilia, maana ukibahatika ndoa inaweza kuwa paradiso, lakini ukichemka inakuwa jehanamu. Matokeo yake unakuwa unateseka hapa duniani, alafu motoni Mungu anakwenda kumalizia majivu tu. Kutoka baba wa familia mpaka bachelor, sasa hivi ni bata tu, bata batani, bata kula bata. Anasema uzeeni batani kula batani kulala uzeeni. Anasema Yesu moyoni, akili kichwani, pesa mfukoni. Hapa ni mwendo wa injili na bata. Wamarekani wanasemaga forever young. Afu akaweka hashtag pale akasema hivi, kwani unateseka? Afu vile vile akasema hivi, nataka habari njema, sitaki habari mbaya, mwaka 2019. Aliyasema hayo Emmanuel Mbasha kupitia page yake ya Instagram ikiwa ni tarehe 18 ya Januari mwaka 2019. Ni story ya muda sana, lakini leo nakufahamisha kwenda kulizingatia. Lakini haya yote aliandika kutokea huku mwaka 2017, kutokea huku mwezi wa 4 mwaka 2017, lakini kutokea mwezi wa 5 mwaka 2017 ambapo historia yake ya maisha ilibadilishwa. Anasema mwenyewe hapa, kutoka kwenye ubaba hadi kwenye ubachela, kutoka kwenye ubaba pia hadi kwenye usingo. Amesema hivyo Emmanuel Mbasha kupitia page yake ya Instagram. Mengi ambayo nataka nikujulishe, lakini swali ambalo naliacha hapo ili wewe uteremke na comment hapo chini. Je, Emmanuel Mbasha kuendelea kumposti aliyekuwa mke wake wa zamani na kuandika caption zenye ujumbe kama huu, wewe kwako unalichukuliaje?
Unalichukulia ni vibaya au unalichukulia ni vizuri? Lakini unahisi kwamba Emmanuel Mbasha anahitaji kuendelea na mke wake aliyekuwa mke wake wa zamani Flora Mbasha ambaye tulimfahamu hivyo? Sijui, maswali na kuachia wewe, na wewe uteremke comment yako hapo chini. Huyo ni Emmanuel Mbasha ambaye post yake ya tarehe 18 Januari mimi leo nimekudadavulia kwa upana zaidi hapa hapa Masanja Television. Hii ni nini? Hii ni dodosa la Masanja Television. Tunadodosa kutokea kwenye page za mastaa wa Injili hapa nchini Tanzania. Lengo letu tu ni kukufahamisha yale ambayo hujawahi kufahamishwa, kujuzwa vile ambavyo hujawahi kujuzwa. Endelea kukaa na mimi Evans Job, Evans Kazi, unaweza kaniita hivyo. Asante kwa wote ambao walikuwa nyuma ya kamera kukamilisha mchezo huu 16OG na amefanya unione vizuri na kwa ubora zaidi. Nikwambie tu, fuatilia.
Masanja Television, we do gospel.